Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Victor Emilian Busara. Ni mzaliwa CCC. Nilizaliwa hapa na ilikuwa kanisa langu la kwanza. Hichi chumba tulichokaa leo kabla kijawekwa hii sakafu hii marumaru inayopendeza, tulikuwa tunakuja kucheza mpira hapa baada ya ibada. Pale CCC pale mbele kwenye carpet pale, tulikuwa baada ya ibada wakimaliza kuhubiri sisi tunaenda kucheza mpira pale. Lakini sasa miaka imepita, Mungu ametusaidia kwa neema iliyopo mahali hapa sasa hivi na sisi tunatumika, ni kwa neema. Nipende kumshukuru mchungaji Pastor Sharua. Pia nipende kushukuru uongozi wa The Overcomers na CASFETA, Mheshimiwa Roy Godson, Mungu akubariki sana. Nashukuru na nanyenyekea kwa kupewa nafasi ya kushare neno la Mungu kwenye eneo la fedha kwa ajili ya watu, kwa ajili ya vijana ambao wamemaliza kidato cha 4 na kujiandaa kwa ajili ya fursa ambazo zipo mtaani. Haleluya. Kwa upekee kabisa nimepata hii fursa, lakini mdogo wangu pia amerudi, yeye ni rubani. Naomba asimame. Nimemtambulisha ili kama kuna mtu ambaye ana ndoto ya kuwa rubani akiwa mdogo, na kuombea ndoto yako isife. Mtu yoyote asikwambie it cannot be done. Huyu ni mdogo wangu, narudia tena. Mimi sasa ni mdogo, sijazeka zeka bado. Sasa huyu ni mdogo wangu. So anybody who tells you it cannot be done should get out of your way. It can be done. You want to be a doctor? It can be done. You want to be a pilot at a young age? It can be done. Hallelujah. Sawa. Basi nitafundisha kwa dakika 15 na mweke time. Ikifika dakika 15 mtaniambia muda umeisha. Na mwishoni msipokuwa na maswali, mimi nitakuwa na maswali na nitakuwa na zawadi. Hallelujah. Amen. So, somo la leo, fursa za uwekezaji kibiblia. Nita establish msingi kwa dakika 3, nitaelezea vitu vitatu, nitakuwa nishafika kwenye hitimisho. Kwa hiyo naomba usikilize kwa umakini sana. Kipindi niko form 4, that's when ile baada ya kumaliza form 4, that's when I decided to make some very strong decisions in my life. Kwamba mimi nataka kufocus na kitu gani, nataka nifanye kitu gani for the rest of my life. So huu muda ambao mpo, it's very opportune time. Jambo la kwanza ambalo nataka ujue ni kwamba God wants you to prosper. Yeremia 29:11, ambaye ni Biblia Kiswahili ya somo. Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kwa Kiingereza inasema, for I know the thoughts I have for you, the plans I have for you are the plans to make you prosper. Asikudanganye mtu, mafanikio sio jambo la kimungu. Mungu anataka ufanikiwe kwenye mipango yake. Mpango wa kwanza wa Mungu ni wewe ufanikiwe. Mpango wa kwanza wa Mungu ni wewe upige hatua kimaisha. Mtu asikwambie hilo ni jambo la kishetani. Mpango wa Mungu, yani ukifungua mawazo yake sasa hivi, ukimkuta Mungu amekaa kiti cha enzi, wazo la kwanza ni wewe ufanikiwe. Haleluya. Mtu asikudanganye, mafanikio sio jambo zuri. Hapana, mwambie haipo kwenye mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu la kwanza ni wewe kufanikiwa. Na kwa nini Mungu anataka ufanikiwe? Kitabu cha Zekaria 1:17. Kwa Kiingereza inasema, my cities Through prosperity shall my city spread. Haleluya. Zakaria 1:17. Through prosperity shall my city spread. Wewe utakapofanikiwa kwa kuwa umeokoka, kwa upendo na kwa kumshukuru Mungu, watu wakiangalia maisha yako watajua Mungu amefanya, watalikiri jina la Yesu. Haleluya. So mtu asikudanganye kwamba ukiwa maskini ni vizuri, ukiwa fukara ni vizuri. Hapana. The only place ambayo tunakutana na maskini, Yesu alimtolea mfano, ilikuwa ni mfano, haikuwa kweli. Ilikuwa ni Lazaro, kulikuwa kuna mtu, ilikuwa ni hadithi. Let no one lie to you that prosperity is not your portion. Utakapofanikiwa, watu wakiangalia maisha yako, kabla hata sadaka yako, maisha yako yatakuwa ni ushuhuda kwamba yule jamaa Mungu anamsaidia, yule binti pale ameokoka, anamfuata Yesu, ameokoka, anasikiza neno la Mungu. Watu watakuiga na watu wataokoka, watakuja kwa Yesu. Haleluya. Jambo la pili ambalo ni la muhimu, Biblia inasema Mungu ndiye anayetufundisha kupata faida. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Haleluya. Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Kwa iwe kwenye mawazo yako kwamba Mungu nikiamka asubuhi yeye ndiye amenipa hii nguvu, na lengo la Mungu cha kwanza ni wewe uwe tajiri. Haleluya. Wewe uwe tajiri, na sio tu mtu yani ile hela ya kuungaunga, no, utajiri uliopindukia. Usiogope kuwa tajiri. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana kama msingi, namalizia kwenye msingi. Biblia inasema mlee mtoto kwenye njia impasayo na akikua hatoiacha. Ipo kwenye Mithali 22 mstari wa 7. Proverbs 22 verse 7. Kwa mtu ambaye amefika hapo kabla yangu, Mithali 22 mstari wa 6, mstari wa 6 inasema mlee mtoto kwenye njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Njia gani ambayo anaiongelea? Mstari wa 7, tajiri humtawala maskini. Tajiri humtawala maskini. Ukitoka hapa, your mindset, nimeanza na msingi ili kudeal with your mindset. You should think like a rich person, kwa sababu tumeona kwenye neno la Mungu kwamba Mungu mawazo yake anatuwazia mema, mipango ya kufanikiwa, na yeye ndo anayetupa nguvu ya kuwa matajiri. Na ametuambia kwenye neno lake, leeni watoto katika njia iwapasayo. Njia gani? Mstari wa 7, wafundisheni. Matajiri humtawala maskini, na akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa nini hujawahi kufikiria mimi naweza nikakopesha watu, mimi naweza nikakopesha taifa? Alikuwa Yusufu. Yusufu alinunua taifa. Alipomaliza kununua, alinunua ardhi yote, akanunua taifa lote. Alipomaliza akawanunua na watu. Yaani mtu na nguo zake naye amenunuliwa yani. Ukitoka hapa, think of it. Your mindset has to change before your life changes. Before the level of your money changes. Uwezo wako wa kufikiri na kutazama mambo, utazame kama tajiri, kwamba mimi nimeitwa kumiliki. It's a part of my inheritance in Christ. Hallelujah. Ufahamu wako inabidi ubadilike. Tumeona kwenye neno la Mungu kwamba ni mpango wa Mungu sisi kuwa matajiri. Haleluya. Vitu vitatu Ambavyo unaweza ukavifikiria kuvifanya. Kipindi hichi umemaliza form 4, una miezi mingi ya kukaa nyumbani na muda mwingi sana wa kufanya mambo tofauti tofauti. Jambo la kwanza, ongeza maarifa kuhusiana na masuala ya biashara na uzalishaji wa fedha. Ongeza maarifa. Jambo la kwanza kabisa, maarifa. Macho yako yatiwe nuru kwa kupitia maarifa. Cha kwanza, neno la Mungu. Yesu amesema nini kuhusu fedha? Hiyo ni mstari wa kwanza. Sasa kuna mistari mingapi kwenye Biblia kuhusu masuala ya fedha? Je, umeisoma mifano ile ambayo Yesu alikuwa anaitoa kuhusu masuala ya fedha? Mfano wa talanta. Na mifano mingi, mfano wa kabaila. Hakikisha unasoma Biblia kuhusu masuala ya fedha na vitabu kuhusu masuala ya fedha, kuhudhuria semina kama hivi, mafundisho, ibada itasaidia kufungua uwezo wako wa kufikiri kwenye masuala ya fedha. Haleluya. Jambo la pili, usiishie kwenye kusoma, ishia fuatia kwenye ku take deliberate action to have dominion. Mungu alituambia kwenye kitabu cha Mwanzo wa kwanza 22, Mwanzo wa kwanza 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Alipomaliza kumfanya mtu akasemaje? Wakatawale. Wewe sasa hivi ukipewa bahari utawale, utaigeuzaje iwe chanzo cha kutengeneza fedha? Ushakufikiria hivi? Ukipewa bahari ya Hindi yote, ukaambiwa sasa hii hapa kuanzia leo ni ya kwako, tengeneza pesa hapa. Ndio maana nasema our mindsets have to shift. Yaani lazima ubongo ufikirishe. Nikipewa leo msitu, kwa sababu tumeambiwa tukatawale hadi ndege wa angani. Ukipewa ndege leo utawale, utatengenezaje pesa hapo? Kwa fikiria kutawala. Fikiria kutawala. Fikiria kuwa mmiliki wa biashara. Whether wewe ndo unafanya kazi directly au wewe kama mwekezaji kwenye hiyo biashara. Ila fikiria kuwa na biashara. Mmemaliza form 4, jambo jema. Wadogo zenu wa form 3, form 2 wanahitaji maarifa yenu. Usisite kwenda kufundisha tuition. Kama ulikuwa kipanga kwenye somo ambalo ulikuwa kipanga, nenda kafundisha tuition, charge hela. Haleluya. Mbona mpo kimya hapo? Ni fursa hiyo. Ni fursa. Mimi ningekuwa nimemaliza form 4 na ninatafuta pesa, ningeanza na hiyo, kwa sababu hamjasahau sahau bado notes zipo zile. Nenda kafundishe tuition, jitolee, rudi shule, waambie mimi nitafundisha. Na ambao watakuwa na shida za hesabu nitakuwa na watoza na kuja kuwafundishia nyumbani. Ni fursa. Haleluya. Kama wewe unajua kupika karanga, pika karanga kisawasawa. Baada ya ibada, kaa pale nyuma, sema jamani, mimi nauza karanga hapa leo, kuna joto, hamna mtu alikuja hata na maji, ningekuungisha. Haleluya. Kwa lazima u challenge ubongo wako kufikiria. Kwenye fursa ndipo kwenye pesa, kwenye changamoto ndipo kwenye pesa. Kwenye changamoto ndo kuna fursa ya kutengeneza pesa. So think of doing business actively. Mimi na mdogo wangu tulipokuwa shule, usione tu sasa hivi. Kwa namsikiliza hapo dada yetu aliyependeza hapo, amekuja hapa ametufundisha somo zuri. Nikamsikia amesema aliuza kwa ni karanga au nini? Firigisi, kachori. Sisi tulipokuwa shule, mdogo wangu shahidi na Mungu shahidi, tulikuwa tunauza karanga shule kimagendo.
Ila ndo the whole point of risk. Hauwezi ukatengeneza pesa kama hauchukui risk. Lazima uchukue risk. Kuna risk ya kukamatwa, kuna risk ya kuadhibiwa mbele ya shule, kuna risk ya kufukuzwa shule. Lakini nikitoa karanga nje nanunua shilingi 100, shuleni naiuza shilingi 1000, napata pesa. Haleluya! Mungu ndiye anayetufundisha kutengeneza faida na kutengeneza utajiri. Don't limit your brain. Kusema kwamba mimi I'm too young and you are below, I think we're still 18 or below 18. Oh, I'm too young, I cannot make money right now kwa sababu I'm too young, I'm so small. No, you have to challenge your mind. I have to make money now. I have to start making money now. So think of owning a business. Kama ni daktari hapa, jitolee. Kama kuna wagonjwa nyumbani, bana, mimi nitakuja kuwasaidia kufanya home care au nursing care. They pay you. Ukiwa mzuri unaweza ukapata ikaconnect na watu wengine zaidi. Hiyo ndoto ya udaktari unaotaka sasa kuifikia, daktari wa rais. Anza sasa hivi, jitolee. Tafuta sehemu, tafuta namna yoyote ambayo unaweza ukafanya ili uweze kutengeneza pesa. Haleluya. Kuna kitu kimoja kama kijana ambacho natamani mkifuatilie. Sitokifundisha hapa, japo nina uzoefu nacho. Fikiria kununua hisa. Fikiria kununua hisa. Nitakupa mfano tu, alafu nitakupa homework. Ukienda benki ya CRDB, ukiona kuna foleni unajisikiaje? Mtu yoyote, hii ni interactive session. Ukiona kuna foleni kwenye benki ya CRDB, jamani.
Kwanza nahisi kuchoka, naona njaa.
Umeona? Huyu wa kwanza, mwingine mdada this time. Nani sasa?
Huduma ni mbovu na hawawezi kuhudumia vizuri.
Haya. Tumepata majibu mawili, mwingine kuchoka, mwingine anaona huduma mbovu. Nitakupa kwa nini, nitakupa sababu kwa nini unaona hivyo. Kwa sababu wewe ni customer. Mimi nikiwa owner wa ile benki naona watu wamepanga foleni kuniletea pesa. Unadhani mimi nitajisikia kuchoka? Haleluya. Mshanielewa sasa. Fikiria kununua hisa kama vijana, kwa sababu ukinunua hisa unanunua umiliki wa kampuni, unakuwa ni sehemu ya mmiliki wa ile kampuni. Ikitengeneza faida, kwa sababu wewe ni mmiliki, you are entitled to that profit. Kwa nini ununue hisa? Haleluya. So fikiria kununua hisa. Nitaishia hapo. Makampuni yako mengi, benki zetu hizi zinauza hisa zake. Hisa moja ni shilingi 1000, hisa moja shilingi 2000, shilingi 3000. Nunua hisa, hela ikae pale, itajizalisha. Haleluya. Jambo la tatu na la mwisho, jua kwamba kuna siku utasimama mbele ya Mungu na kutoa hesabu ya kila mali ambayo Mungu ashai kuipitisha mikononi mwako. Wewe unadhani pocket money hiyo ni unapewa tu. Siku ipo utasimama mbele ya Mungu utatoa hesabu. Mfano wa talanta, ngoja tuusome Mathayo chap chap, tumeshamaliza. Ndo hapo utajua usitumie pesa kiholela holela. Kitabu cha Mathayo 25. Kuanzia mstari wa 14. Mfano wa talanta. Yesu alikuwa anatoa mfano. Kuna watu walipewa talanta, mwingine alipewa 10, mwingine alipewa 5, mwingine akapewa 2. Biblia inasema yule mfalme akasafiri kwenda nchi ya mbali, ila hakusahau aliyowapa talanta. Alivyorudi Aliwaambia, naombeni hesabu. Kipaji ulichopewa haujapewa bure. Kuna siku utasimama mbele ya Mungu, utaambiwa utoe hesabu. Wewe ambaye ulikuwa una uwezo wa kufanya biashara, biashara yako iko wapi? Sasa hivi unasema hapana, sijisikii, sina confidence. Confidence ikiisha, when time is wrapped up, ukasimama mbele kiti cha enzi, hautokuwa na cha kujitetea. Kitu ambacho Mungu ameweka kwenye moyo wako kufanya, kama wewe ni mpiga picha, kama wewe ni graphic designer, kipindi hichi cha likizo anza kujifunza, ingia YouTube, jifunze. Ukiona kuna event watu wanapiga picha, wafuate, waulize. Kipaji ambacho Mungu ameweka kwenye moyo wako lazima ukinoe. Ongeza maarifa. Mna miezi 7, tafuta kipaji chako, kifanyie kazi. Biashara Mungu ambayo ameweka moyoni mwako, hakikisha unaifanya. Kama ni career ambayo Mungu ameweka moyoni mwako, hakikisha unaongeza maarifa. Nilikuwa namsikiza Mheshimiwa Stephen Limo hapo. Very, very nice presentation. I was blessed. I was back there, I was taking notes. Weka maono, kuwa na malengo. Mna miezi 7, miezi 7 ni mingi sana. Kama ukiamua kusema mimi nitajifunza hichi, hichi, hichi na hichi, by the time inafika January naanza kufocus kwenye biashara yangu. Just start from somewhere. Hallelujah. Kuna siku utasimama mbele ya Mungu kutoa hesabu na utapewa ujira. Biashara unataka kuianzisha itakulipa sasa hivi faida, lakini mbele ya Mungu itakuja kukulipa. Inasema welcome good and faithful servant. Na Biblia inasema kila aliyeongeza 10 alipewa 10, aliyeongeza 5 akapewa 5, aliyeongeza 2 akapewa 2. Alifanya biashara akaongeza, alipoongeza, aliposimama mbele ya Mungu akaongezewa tena. So the profit and obeying God will not only profit you in this life, but in the life to come. Hallelujah. Kutengeneza faida kutakusaidia kwenye maisha yako ya hapa na maisha yako mbeleni. Hivyo basi, jua kwamba kuna siku utagive account. Jambo la mwisho la 4, take action. That's the difference between rich people and average people. It's only taking action. Tutatoka hapa wote tumebarikiwa na somo, lakini mtu ambaye ana matokeo na ambaye hana, tofauti yao ni taking action. Haleluya. Kuna wangapi wanapenda kusoma kitabu cha Kiswahili? Kitabu cha Kiswahili. Kuna kitabu kimeandikwa na kitoa kama zawadi, Kusudi la Mungu Maishani Mwako. Ambaye anataka kujua kusudi la Mungu maishani mwake nani? Nani ambaye anataka kujua kusudi la Mungu maishani mwake, anayetaka kujua? Mbona hiyo hamjanyosha? Hichi hapa. Mnaona the difference between average people and rich people. Wote kwanza mlikuwa mmekaa, akasimama dada mmoja, hongera sana. Huyu nitampa kwa kutry nitakupa shilingi 10,000. Hii hapa. Ndio ujue taking action. We think we take action but we don't. Wote hapa mlikuwa mnataka the same thing, the same results. Mmoja, muona mnaweza mkachukua ratio kwenye hapa watu kama 100, let's say ni watu wawili waliokuwa na uthubutu. Hawakuwaza watanionaje, sijui nitakuwaje, nimependeza, sijapendeza, atanichukuliaje, sijui crush wangu yuko hapa, sijui nini. Akasimama akaja mpaka hapa. Alipofika mpaka hapa, changamoto za maisha zilivyozidi kuongezeka, kama naye akatulia, akawa amesimama tu. Akaja mtu mwingine ambaye ana uthubutu, ana nguvu, akaruka mpaka akakipata. That is your dream in life. It will get hard at times, lakini you have to persevere. Hallelujah. Hallelujah. Sifa.
Na utukufu kwa Mungu. Asanteni kwa kunisikiliza.